Ilikuwa ni kama ni saa 4 hivi usiku.
Saa 4 usiku. Eh.
Walikuwa bado wako macho kabisa.
Aha.
Nikafika mpaka kwenye lile zizi nikasimama hivi.
Mm.
Niliposimama kwenye lile zizi nikaziangalia ng'ombe zilikuwemo na kondoo pembeni, mbuzi, umeona nyingi.
Mm.
Yaani yule mzee alikuwa na mifugo ya kila aina mingi, yani alikuwa na ng'ombe zizi lake, mbuzi karibia 200, kondoo usiseme, kuku.
Mingi sana. Mm. Okay. Mm.
Yaani alikuwa na mifugo karibia yote yule mzee.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Nikafika mpaka kwenye mlango pale wa kwenye zizi, nikaingia mpaka kwenye zizi.
Yeah.
Ile kuingia, ile dawa nikaichukua, nikaiweka hapo, nikaipaka tu kidogo.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa naenda nashika, naangalia sasa ng'ombe ambazo zilizonona, ng'ombe ambazo ni nene, umeona, zenye afya.
Yeah.
Nilikuwa yani sichukui ng'ombe ambaye aliyechoka choka, sijui zina mbavu mbavu, a. Nilitaka kabisa nichague ng'ombe ambao ni wanene, kusudi hata jamani nikimfikishia yeye aseme kweli nimekukubali na wewe ngoja nikupeleke.
Yeah. Sawa.
Nikawa naingia mle kwenye zizi, nikifika kwenye zizi mle nikigusa ng'ombe hivi, nakuwa na hesabu.
Mm. Yeah.
Nakuwa naenda nagusa kila ng'ombe ninayomtaka mimi. Nagusa, nagusa, nagusa.
Mm.
Hivyo hivyo nikagusa ng'ombe karibia 25.
Yeah.
Umeona?
Aha.
Nilipomaliza kuzigusa tu, yani kuzigusa tu hivi, zile ng'ombe zenyewe zikaanza kuchambuana, zinajisogelea hivi, zinajisogelea. Yani jamaa yangu kama vile maajabu ambayo mimi siyaelewi ninachokifanya, yani ni maajabu tu ninayoyafanya mimi.
Yeah.
Ambao kama ni mtu mwingine anakaa ananiangalia hivi, kwanza atashangaa, atasema huyu ni jini, huyu ni nani?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nikafika nikafungua lile zizi.
Yeah.
Nikatoa sababu pale kwenye zizi waga si wanawekaga yale mangome ya hivi ng'ombe zisitoke.
Eh.
Nikafika nikazitoa. Wale wa Masai wako hapo hapo wamezunguka zizi lote.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikafika nikazitoa zile ng'ombe, yale mamiti nikayatoa.
Mm. Ukayatoa?
Nikatoka. Yaani kitendo cha kutoka mimi.
Eh.
Sawa? Yaani ng'ombe nyuma baba zinanifuata tu.
Eh.
Yaani hata sihangaiki. Yaani ng'ombe zikawa zinanifuata tu zenyewe.
Mm.
Nayo madawa yapo. Na kuna watu wengi sana wanaitumia hayo madawa kuiba ng'ombe za watu.
Ah, hizo mbinu.
Mbinu hizo zipo kabisa mpaka leo kwa wafugaji. Ukifuatilia wafugaji wengi watakwambia hizo mbinu zipo.
Eh.
Siongei uongo, naongea ukweli tu. Hata kama ni wafugaji wananisikia hapa, kama naongea uongo basi wataongea.
Ah. Eh.
Hizo dawa zipo. Yaani ng'ombe unafika unaishika, unashika ng'ombe unayoitaka wewe, unaizigusa tu hivi, unaondoka. Ukishaondoka tu hivi, ukipiga hatua hapa kama na kule barabarani, utakuwa ukigeuka hivi unaona ng'ombe zinakufuata tu mpaka unako, yani zinakuja zenyewe, hazipigi kelele, hazifanyi nini, yani unaziona tu zinakufuata huku zinakula, zinaenda.
Mm. Eh. Zinakuja zenyewe. Ah.
Nilitoka na ng'ombe 25.
Ng'ombe 25. Eh, ni wengi.
Lakini sasa cha ajabu nilichokuja kukiona, zile ng'ombe zinapita pale pale zizini, na wale Wamasai wote wako pale, wamekaa pale kuna remote, wamejirundika hivi, wanapiga story, wanafanya nini, umeona Wanachoma nyama, walikuwa wanachoma na nyama, sijui kalikuwa ni kanyama kambuzi kalikuwa wamekachuna pale, ndio wanachoma hapo huko wanaongea Kimasai, umeona.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Okay.
Ng'ombe zikawa zinawapita tu. Zinawapita tu.
Mm.
Mjomba, zinawapita tu. Yaani kama vile hawazioni ili huku wanaziona.
Eh.
Ile ile akili ya kusema kwamba hivi hii ng'ombe inaenda wapi hawana. Umeona?
Okay.
Sasa ndio yani nilishindwa kuelewa hivi mimi nina maajabu gani ambayo mimi nashindwa kujielewa. Umeona?
Mm.
Huu ni uwezo gani ambao mimi ambao nimepandikizwa kwenye mwili wangu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Baba nilienda, ilikuwa ni saa 4.
Eh. Mm.
Saa 4 ng'ombe zikanifuata zote, karibia ng'ombe 25. Ni yale manene manene.
25. Eh.
Sio vyembamba mbamba, manene manene yale.
Aha.
Nikafika mpaka kwenye mpaka karibia na nikafika kwanza nilienda nikafika sehemu
Mm.
nikakuta kuna watu wengi sana wamekaa barabarani.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ambao wale watu walikuwa tu na wenyewe ni wana mambo yao, ila walikuwa ni wachawi.
Ah.
Walikuwa tu wana mambo yao tu, sikujua wana mambo gani, ila ni wachawi.
Eh. Okay.
Wachawi kama wachawi.
Mm.
Walivyogeuka hivi kugeuka kuangalia, Kitimtimu kinakotoka kule nyuma.
Mm.
Naona mimi nitakusaidia ndugu yangu. Akasema haina tatizo ndugu yangu.
Eh.
Mimi tuko pamoja ndugu yangu. Na mimi naongea hivyo hivyo anavyoongea yeye.
Ah, okay.
Ile ni 25.
Kwa hiyo ulirudi na ng'ombe wangapi? 25. Okay.
Sasa hapo sasa nikafika mpaka pale kwake.
Eh.
Nilipofika pale kwake sasa mimi sisionekani.
Eh.
Nilipofika tu pale kwake papu, zile ng'ombe zote nikaziona tu zinanyooka zinaenda zizini zenyewe tu.
Zenyewe. Okay.
Maana zinaenda zizini zenyewe. Hasa kuna ng'ombe moja ndio ikalia ile bo.
Mm.
Zile ng'ombe nilivyozifikisha tu hivyo usiku papu, jamaa akawa alikuwa nilimkuta alikuwa bado amelala huo muda.
Mm. Mm.
Nilipokuta nimemkuta bado amelala, nikafika mpaka pale. Sababu sikutaka kugonga mlango kwamba kong kong kong, sababu nikigonga sawa jamaa atanisikia. Nikahisi labda na mke wake atanisikia, ingawaji hakutaka mke wake kumwambia kinachoendelea.
Mm. Eh.
Kwa mimi nilivyofika pale, nikafika mpaka pale kwenye ule mji, yani ng'ombe ziko nyuma tu zinakuja zimepangana hivi, zenyewe hivi zimepangana hivi zinakuja tu, hata hazipigi kelele, hazifanyi nini.
Mm. Zenyewe tu. Mm. Eh.
Zikaja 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 mpaka pale nilipokuwa nimefika. Sasa yule jamaa zile zizi lake lilikuwepo pembeni, ila zilikuwemo ng'ombe chache tu, umeona bana.
Eh. Mm.
Cha kushangaza zile ng'ombe zikaja moja kwa moja zikaingia mpaka kwenye zizi la yule jamaa.
Zenyewe.
Zilivyoingia kwenye zizi la yule jamaa ndio zikalia na kulia sasa. Woo. Jamaa si ndio akakurupuka ndani alivyosikia mlio wa ng'ombe zinalia, umeona.
Mm. Ah, na mlio. Ah, okay.
Sasa labda akahisi kwamba labda ng'ombe zake zinataka tena kuibiwa, umeona, ndio akatoka.
Mm.
Ile kutoka hivi akakuta zizi sasa linang'aa hivi, ng'ombe wanene wanene tu wote wanene wanene, yale mapembe yale makubwa yale ya hivi yale wanayaita ma ng'ombe gani yale?
Eh, eh.
Kuna ng'ombe zile kama zile za yapo mang'ombe fulani yana mapembe makubwa acha hizi kama za kwetu kwetu hizi ni tupembe tudogo, wakina Masai Masai hayo makubwa.
Makubwa. Mm. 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 Maksai. Eh.
Asi alivyotoka akaangalia akafurahi, kufurahi sana, akafurahi akasema, kijana umenisaidia, umenisaidia kijana, ila na hapa hapa bado, yaani nataka ng'ombe zangu zote zilizoibiwa na imani utanisaidia zote utazirudisha.
Mm. Eh. Okay.
Sasa tena nikamuuliza, kwa hiyo ina maana hizi bado hujalizika tena nirudi kuchukua tena zingine?
Eh.
Akaniambia lakini tumeelewana kabisa, mimi ukimaliza tu kazi yangu na mimi nakupeleka kwa yule mzee, na yule mzee yuko mbali, yuko tu hapa hapa, unaona.
Eh. Mm.
Akasema basi haina tatizo, mimi ngoja nitajitahidi.
Mhm.
Nikamuuliza, kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unataka ng'ombe zako zote ni zote ikusudi zije?
Mm.
Akasema mimi nataka ng'ombe zangu zije. Nikamwambia kwa hiyo sasa mimi nikishafika pale nisifike tena masuala ya kwanza kuchambua ng'ombe, ina maana mimi nipige zizi zima lote nifanyeje, nilete.
Eh. Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema wewe hata hivyo ni sawa, umeona, wewe beba zote lete, umeona.
Mm. Sawa.
Nikamwambia hawatastuka. Je, wakistuka wakaanza kufuatilia?
Mm.
Sababu hata na wenyewe wale si ni watu, na wenyewe wale ni wafugaji, na wenyewe wanapenda kutembea kwa waganga waganga, umeona?
Eh. Mm. Mm.
Sababu huwezi kufugafuga vitu tu kama vile bila na wewe kuwa uko vizuri, umeona?
Mm.
Lakini sema tu mimi sikujijua nilikuwa na uwezo gani ambao mimi nilikuwa siufahamu, umeona?
Sawa. Eh.
Basi hapo hapo nikamwambia sasa, ngoja nifanyeje, nipumzike leo, kesho nifanyeje, nijipange niende.
Mm. Mhm.
Akasema haina tatizo kabisa, haina tatizo kabisa, haina tatizo. Hapo hapo kulikuwa na ng'ombe zake zingine zilikuwa zimeshazaa hapo, zimeshazaa, alikuwa anakamua na maziwa, akaniletea na maziwa kwenye kibuyu.
Eh.
Sasa mimi niko mle ndani mwangu, sasa mke wake hajui chochote, akaniletea ile kibuyu, nikakaa mle ndani, nikaanza kushusha tu sasa ile kwamba eti nasema kwamba natuliza moyo,
Unamwagilia moyo.
namwagilia moyo sasa, na mimi naumwagilia moyo kupitia maziwa yale ya ng'ombe, umeona.
Ah, okay, sawa. Mm.
Asi tumekaa pale kukakucha mchana, ulivyokucha mchana ile
Mm.
nikasema tena hapana, Ngoja niende nikazurureko kwanza, niangalie njia nzuri, ili kusudi hata usiku nikija kwenda nizipitishe sehemu ambayo ni husika ambayo nilikuwa tayari nimeshaipangilia.
Mm. Mm.
Umeona?
Aha.
Sababu ile usiku kama ukienda tu usiku ovyo ovyo ile unakutana na mauzauza mengi, unakutana na watu kama wakina wachawi hawa, wanakuta wana mambo yao.
Eh. Eh.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na mimi nahisi kama vile kuwaogopa. Umeona?
Ah.
Aye, asi. Nikaenda ile mchana nikakutana na zizi moja limejaa ng'ombe top.
Okay.
Ng'ombe ziko kama 200 na
Mm.
kizuri kibaya zaidi, lile zizi lilikuwa halina walinzi wengi, walikuwepo tu Wamasai hao wawili, ndio walikuwa wanalinda pale, na jamaa mmoja nilimkuta pale, na yeye kabila yake ilikuwa ni Msukuma yule jamaa.
Eh. Sawa.
Na yeye sijui alishaga bobea, alishaga kuwa wa huko miaka mingi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo na yeye akawa yuko pale. Yule jamaa sijui ndo waga ni mchungaji sasa wa pale, mchunga ng'ombe zile za yule mzee.
Eh. Okay.
Naona asi. Nikaziangalia vizuri. Asi.
Mm.
Nikakuta tena kuna zizi lipo hapo hapo la kondoo. Kondoo wamo wengi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na mbuzi zimechanganywa kwenye lile zizi mixer, zimechanganywa zote.
Eh. Mm.
Yes. Nikakaa vizuri nikaangalia, nikarudi.
Mm.
Nilivyorudi saa 10 hiyo sasa jioni, nikarudi mpaka kwa mzee. Nilivyofika pale kwa mzee, alivyoniona tu akaniita pembeni, tukakaa tukaongea, tukamaliza kuongea vizuri, nikamwambia bane, na kuna zizi tena lipo, zizi la kondoo na zizi la mbuzi vipi na zenyewe vipi, lete zote, yaani usiache.
Eh. Mm. Eh.
Umeona? Nikamwambia mzee, lakini angalia usiwe na tamaa ndugu yangu, usije ukafatwa.
Mm.
Yes, yakaja yakakutokea puani, sababu haya ni mambo na wale nao ni watu.
Eh.
Naone akasema we lete.
Mhm.
Akasema haina tatizo, mimi tafanyaje? Mimi nitaenda kuzileta.
Mm. Mm.
Imefika saa 1 hiyo jioni. Ilipofika hiyo saa 1 jioni, nikakaa kidogo. Asi.
Mm.
Ilivyokaa ile jioni, ilivyofika muda wa saa 2 hivi. Naona. Ilivyofika muda wa saa 2 hivi, saa 3. Naona asi. Nikajipanga kwenda sasa.
Mm.
Akanipa tena vile vile vidawa alivyokuwa amenipa ile mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Eh.
Vile vidawa akanipa. Alivyonipa vile vidawa nikaondoka bana, mwanaume bana. Tena sasa ndio nimeenda kifua mbele na najua kabisa hapa naenda kwenye mtihani wa mwisho.
Okay.
Ambao najua nikipiga zizi zima nikapiga na zizi zima la ng'ombe, tayari huyo mzee atalizika kabisa.
Mm.
Mambo naona yatakuwa super kabisa kwangu. Umeona, nadhani na yeye atanipeleka kwa huyo mzee.
Mm.
Nilienda nikafika kwenye lile zizi. Sababu mimi sionekani, ila lile zizi kidogo lilikuwa ni vizuri.
Eh.
Hilo zizi nililokuwa nimeenda ili.
Ilikuwa ni nzuri.
Sababu lilikuwa ni zito.
Mm.
Sababu jinsi nilivyoingia kwenye lile zizi, nilivyofika tu hivi, kwanza nilijihisi kama vile kutetemeka hivi.
Mm. Okay.
Nikasema hili zizi hili liko vizuri.
Mm.
Asi. Nikachukua kale kadawa nikapaka tu kwenye mlango wa zizi hivi.
Mm.
Pap. Sababu pale kwenye zizi si wanaweka hii haya manani hii ng'ombe zisitoke.
Eh.
Ndio nikapaka pale mlangoni tu hivi. Yaani nilipaka tu pale mlangoni tu hivi. Nilivyomaliza nikachukua tu kengine nikapulizia hivi kwenye zizi hivi. Hiyo siku tena sikuenda kugusa hivi.
Ah. Eh.
Nilifika tu nikapulizia kale kadawa hivi, alafu nikashika na kwenye mlango wa ng'ombe zinapoingilia na kutoka.
Mm.
Nikashika tu huku upande wa huku, nikashika na upande wa huku, nikaenda na kwenye zizi la mbuzi. Umeona huo muda sasa wale Wamasai wameshalala na wapita kama hapo tu.
Okay.
Kama hapo tu na silaha zao na nili mishale zao, wako tu hapo wamelala.
Mm.
Wanakoroma kabisa. Haya, yule Msukuma yeye yule ambaye ndio waga mchunga ng'ombe wa hapo.
Eh.
Yeye hiyo waga sijui kuna kanyumba kalikuwepo pembeni, yeye waga analalaga mle.
Mm.
Kwa hiyo yule Msukuma alikuwa amelala mle. Nikaenda na kwenye zizi la mbuzi. Unajua mambuzi hayanaga siri, muda wote waga analiaga tu usiku kucha.
Yeah. Mm.
Nikafika na penyewe tu nikashika upande wa huku, nikashika na upande wa huku vile vile vidawa, nikapuliza hivi. Basi nikasimama. Yaani kitendo cha kumaliza tu kufanya vile, yani nikaona ng'ombe zote zikageuka hivi kwa zinaniangalia hivi, zizi zima.
Zizi zima.
Na mbuzi zote zikageuka hivi zikawa zinaniangalia hivi.
Yeah. Mm.
Kitendo cha kwanza kutembea tu kwenda.
Aha.
Baba, ng'ombe zote zilianza kutoka moja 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 moja, yani zinanifuata nyuma moja moja, na mbuzi hivyo hivyo, zizi zima.
Yeah. Ndio.
Unaona wale Wamasai bado wamelala tu, yani ni kama vile sijui nilikuwa, yani kama vile sijui walikuwa wamepuliziwa dawa, yani mimi hata sikuelewa. Sijui ni kufuatana labda na maajabu ajabu niliokuwa nayo mimi hapo napo sikuelewa.
Okay.
Umeona?
Okay.
Nikanyoka mwanaume, kaenda na nyoka.
Mm.
Nimeenda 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 nimeenda, nimefika katikati ya kule nilikotoka na kule ninakoenda, nikakutana na kundi la Wamasai.
Mm. Mm. Okay.
Huo usiku sikujua walikuwa wanaenda wapi,
Yeah.
lakini cha ajabu lile kundi la Wamasai, yani napishana nao hivi
Mm. Mm.
napishana nao hivi, wenyewe wanapita, mimi naenda, sikusimama.
Mm.
Nilijua hawa lazima watafanyaje, watastuka, sababu naona sababu ng'ombe huko na mbuzi zote zinakuja, yani zinakimbia tu hivi, yani ni vumbi tu huko, zinakuja zinakimbia tu hivi.
Ah, okay. Mm.
Sasa nikashindwa kuelewa, na maana Wamasai hawazioni hizi ng'ombe, umeona?
Mm. Mhm. Mm.
Hayo tena ni maajabu ambayo mimi niliyaona, ambayo tena yakanishangaza, na ambapo ni ndicho kitu nilichokifanya mimi. Wamasai wamesimama hivi, yani ni kama vile wanaziona, kama vile hawazioni, kama vile hawana muda nazo, kama vile yani nishindwa hata kuelewa hapa.
Yeah. Mm.
Umeona? As
Mm.
nikanyoka nikaenda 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 nikapita. Kuna sehemu moja ambapo niliongea mara ya kwanza nyuma huku, kuna sehemu moja kulikuwa na miembe miwili, mmoja ulikuwa upande wa huku na ule mwingine ulikuwa upande wa huku.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikafika pale nikasimama. Nilivyosimama, kusimama tu pale hivi, nimesimama hivi, ng'ombe nazo zikaja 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 na zenyewe zikasimama hapo hapo, hayo maeneo hayo ya hizo ya kwenye miti hapo.
Mm.
Sasa cha kushangaza pale pale nilipofika kwenye ile miti miwili,
Mm. Mm.
sikujua ile miti wage na vituko gani, labda ile miti wage ina watu wao wanaoishi mle.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Yaani bana, nilianza tu kuona watu wanashuka kwenye ule mti, yaani kama vile, yaani kwa mimi nilivyokuwa naona, yani kama vile nisemeje hapa, yani kama vile ni watu ambao walishaga uawa, sawa, wakafufuka labda.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwanza, yani manywele haya ni mengi hivi hivi, mandevu hivi mengi, alafu ni wachafu wachafu, ni maoneona. Kuna nanili, kuna kauli moja tunasema kwamba wanaita mintunge.
Ah, Mintunge.
Mintunge unaifahamu?
Kama unavyotamka.
Yani ni mtu ambaye, yani ni mtu ambaye kwa sisi kule kwetu Sengerema, kule Sengerema kule Wasukuma wanavyosema kwamba hivi ni mtu ambaye aliyeuawa, ila kwa macho umemwona amekufa, ila hajafa, kumbe kachukuliwa na jirani yako, waga anaishigi ndani mle milele yote.
Mm. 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 Sawa.
Umeelewa?
Mm.
Ndio tunaitaga mintunge. Naona kwanza kuoga hayaogi, nguo wafui, nguo wabadilishi, nywele hawanyoi, makucha wakati.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio tunaitaga lintunge, lintunge.
Okay. Mm.
Umeona? Yakashuka mle chini, akawa anatoka tu mle chini, anajipigiza chini, linakimbia, linakimbia, mpaka mimi nikawa najiuliza nini?
Mm.
Kumbe bana, nahisi kama vile labda waliniogopa mimi, au labda ni uwezo gani mimi niliokuwa nao mimi hapo, nikawa nishindwa, nikabaki tu kupigwa butwa hivi, na ng'ombe ziko nyuma zinanisubiria nianze safari na zenyewe tunaenda.
Okay. Ah, yeah.
Umeona? Mpaka yakaisha bana kwenye ule mti. Sasa nikahisi labda hawa wamejua kwamba nakuja labda kuharibia, au labda wamejua kwamba na mimi nakuja kuishi hapa, ndio maana yamekimbia.
Yeah. Mhm.
Hayo yote siku ya jaji.
Mm.
Nikajali kazi niliyotumwa, nikazidi kunyoka.
Sawa. Mm.
Saa 9 hiyo usiku nakimbilia saa 10 nikafika kwa yule mzee.
Yeah.
Nilipofika kwa yule mzee hiyo siku sasa, mzee ndio alichanganyikiwa.
Mm. Kwa nini?
Akasema, umebeba vyote vyote kabisa, na mbuzi zote umebeba.
Mm.
Sababu zizi lake kwanza lilijaa mpaka zikakosa pa kukaa.
Ah, likawa dogo.
Likawa dogo. Na maana zile mbuzi zote, zile mbuzi kondoo sawa zilishiamo, lakini hazikuishiamo zote, zikalala nje.
Mm.
Lile zizi limejaa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Anafurahi. Kitu kidogo mke wake naye akaamka.
Mm.
Alivyoamka mke wake kucheki hivi sasa, si mimi niko kama hapo nimekaa. Mke wake naye anatoka ndani, naye anashangaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Anaanza kumuuliza, mme wangu, hivi wewe una mauwezo gani siku hizi mme wangu?
Yeah.
Hizi ng'ombe zote umetoa wapi? Hujaiba ng'ombe za watu mme wangu wewe?
Mm.
Na yeye jamaa anamwambia, mimi nimeiba, si tumelala ndani yote. Tumelala ndani usiku mzima kabisa wote. Sasa nimetoka saa ngapi kwenda kuiba mimi hizi ng'ombe?
Okay.
Haya, na hizi ng'ombe hapo sasa zote hizi zimekuja kujaje hapa?
Mm.
Na hizi mbuzi na kondoo. Mme wangu angalia tusije tukauawa.
Mm.
Na unajua watu wa huku wanapenda kuuana uana. Wamasai wanaweza wakaja hapa na mikuki yao kutuvamia, tutakufa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Jamaa mume wake anamwambiaje, usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi mwenyewe nimeshajipanga vya kutosha, najiamini na watu wangu ninaowatuma.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Mke wake anamuuliza watu gani? Akaanza sasa kufanyaje?
Mm.
Kumbana sasa. Watu gani unaowatuma?
Okay.
Umeona? Akaanza kumwambia, oh bana, mimi nilienda kwa mzee, mzee akanipa vidawa, yule mzee wangu naye ndaga akanipapo vidawa.
Mm.
Yaani nikipuliza tu hivi, akaanza kumwambia, nikipuliza tu hivi mkononi hivi, ng'ombe zote zilizoibua zinakuja. Unaona? Mke wake akaanza kucheka pale, akasema ila wewe sikuwezi, ila wewe sikuwezi.
Okay.
Basi tulivyotoka sasa hapo nikaingia mimi mwangu nikalala.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa kumbe alikuwa kama kawaida yake ameshaniandalia sasa maziwa ya kwamba nafika napumzika na kunywa huo muda, ameshapika chakula pale, yani alikuwa amwambie mke wake kwamba hivi mke wangu labda pakua chakula, nina mgeni humo ndani.
Yeah.
Hamna.
Yeah.
Yani anamtegeshea mke wake, wakishakula wakimaliza, si chakula kitabaki.
Yeah.
Kwa hiyo unamuona hata kama kikiwa hakijabaki chakula, hata kama mke wake bado anapika, anaweza akatoka mke wake anaenda hata kukojoa, au anaenda hata wani, au anaenda hata kuchota maji.
Mm. Yeah.
Chakula sikiko jikoni ila kimeshaiva.
Ndio.
Unaona anapakua kwenye sahani, anapakua kwenye sahani, anapakua mboga, anakimbiza moja kwa moja mpaka mle nilimokuwa anakaa, anaficha.
Ah, yeah.
Umeona? Ndio style aliyokuwa anafanya yule jamaa. Kwa hiyo unakuta mke wake hajui chochote kinachoendelea.
Sawa.
Umeona hapo?
Okay.
Basi. Hiyo siku tukafika, nikaingia, kufika tu hivi mle ndani nikakuta tayari kuna msosi umesha uko hapo mezani.
Mm.
Alikuwa ameniwekea na kimeza kidogo dogo tu hivi. Si unajua maisha ya vijijini sio yale mazuri sana.
Eh, eh.
Yanaona waga na maisha asilimia kubwa na maisha ya wafugaji ni bora kwa sasa hivi.
Mm.
Wengi kidogo wameshaelimika na kidogo wengi wameshajenga nyumba nzuri za kuishi, tofauti na kipindi kile cha zamani.
Eh.
Mtu ana ng'ombe 200 lakini anaishi kwenye duku la majani. Ina maana hata ndani mwake ila, yani ni tajiri, ni tajiri sana, ila ukiangalia nyumba anayoishi ni ya ovyo ovyo tu, umeelewa?
Ila ana hela nyingi, ila ana ng'ombe wengi. Mm. Eh.
Basi kafanyaje? Nikakaa mle nikanywa na yale maziwa vizuri.
Mm.
Basi kwa baadaye wakaingia ndani na mke wake wakalala. Walivyolala hivi kwa baadaye jamaa akaamka, akaja, tukaanza sasa kuyajaji.
Mm.
Umeona, nikaanza kumwambia sasa, mzee, mimi nimekuletea zizi zima hila hapa ulikuwa unataka, sasa tufanyeje?
Mhm. Eh.
Na mimi unipeleke sasa.
Mm.
Akaniambiaje, mimi sikatai kufanyaje kukupeleka, na ninakubali kukupeleka na siwezi kukataa kukupeleka wala sita sita kukupeleka.
Mm. Aha.
Umeona eh?
Mm.
Nikafurahi sana, ila alichoniomba akaniambia kwa leo tupumzike kwanza, au unaonaje?
Mhm. Mm.
Nikamwambia haina shida, lakini mimi kufika kupumzika huku na mimi na furaha, na mimi ninapenda ni kusudi unifanyie haraka haraka yale mambo nifanyeje, na nitoke kwenye hii hali na mimi.
Eh.
Kumbe kule nilikopiga zizi zima
Mm. Eh.
pamekuweko na kisanga sasa.
Kisanga.
Matatizo imekuwa kwamba wale walinzi ndio wameiba nini zile ng'ombe wale wa Kimasai
Aha. Kivipi? Ah, wanadhaniwa.
wanazaniwa na mwenye mali kwamba labda wenyewe ndio wamefanyaje, wameziiba.
Mm. Mm.
Lakini hawa nao Wamasai wanasema bana, sisi usiku tulikuwa tumelala hatujielewi, ni tofauti na siku zote ambapo tunakuaga sisi hapa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Wakawa na Masai wakawa wanamwambia bosi wao kwamba mzee, sio sisi, tujaribu tu kukaa tuyajaji, tuangalie kwa umakini hizi ng'ombe zimetoka tokaje, na hata nyayo zilikopitia hazionekani.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Bosi wao akasema haya, mimi ngoja nijaribu kufuatilia, lakini nikikuta kama ndio nyinyi mmefanya hichi kitendo na waua wote.
Mm.
Wale Wamasai si wanajiamini hawajafanya kile kitendo.
Eh.
Wakasema haina tatizo mzee, wewe utakachofanya fanya, lakini sio sisi.
Mm.
Umeona? Kumbe yule mzee naye alikuwaga na mtaalamu wake. Umeona?
Aha.
Akaanza kwenda na yeye kwa wataalamu wake sasa kwenda kufanyaje, kujaribu kufuatilia kwamba hichi kitendo mbona ni kigeni kabisa, yani ni kitendo cha ajabu, ni kitendo kigeni ambacho mimi yule sasa bosi ndo anaongea kwamba ni kitendo kigeni ambacho mimi tokea nizaliwe sijawahi kuonaga kitu kama hiki.
Mm. Ndio.
Naona na mwizi kama ni mwizi amekuja kuiba, ni mwizi gani huyu?
Okay.
Alafu amekuja kwa njia ipi?
Kachukua zizi zima.
Kachukua zizi zima eh?
Mm. Mm.
Akaenda. Kumbe yule mzee naye alikuwaga na mtaalamu mmoja ambaye ni mzuri, alikuwa naye mzuri, mtaalamu aliyelizee.
Eh.
Umeona?
Mhm.
Akafika yule jamaa mpaka kwa mtaalamu wake akamwelezea, bana, mimi kituko nilichokutana nacho kwangu kule kwenye mali zangu, mali zangu zote zimeenda zote.
Eh. Mm.
Akamwambia sijui utanisaidiaje mzee. Yule mganga akamuuliza tena, unasemaje? Yaani mali zote zimeenda, mbuzi zote zimeenda, zizi zima, ng'ombe zizi zima zote zimebebwa, yaani hata nyayo zilikopitia hazionekani.
Mm. Mhm.
Yule mganga wana mganga wake akatikisa kichwa tu akacheka.
Mm.
Alivyocheka akamuuliza mzee, mbona unanicheka? Mimi ninachoongea ni kweli kabisa. Kweli eh.
Eh.
Yule mzee akamwambia twendeko tukaangalie.
Mhm.
Akambeba akamleta mpaka kule kwenye mali zake.
Mm.
Alipomfikisha kule kwenye mali zake, kweli yule mtaalamu wake akaangalia, akamwambia, alikaa akaangalia, akamwambiaje kwamba hivi aliyebeba hizi ng'ombe hizi sio mtu wa polepole unavyofikiria wewe.
Mm.
Umeona?
Okay.
Anaambia yule jamaa aliyebeba hizi zizi zima la ng'ombe sio mtu wa polepole kama unavyofikiria wewe, ni hatari.
Mm. Okay. Mm.
Akamuuliza ni hatari kivipi? Akamwambia siwezi nikakwambia, twende nyumbani tukakae, nifungue mambo yangu niangalie, nipime, alafu nitakuonesha.
Mm. Aha. Mm.
Wakaenda, walipofika mpaka kule kwa yule mzee ambaye ndio mganga, wakakaa. Yule mzee akafanya mambo yake pale. Alivyomaliza kufanya mambo yake, kumbe yule mzee alikuwa na likioo.
Mm.
Umeona likioo likubwa ni mraba hivi, ni mraba hivi, naona na pembe nne, mpaka liko kwenye ukuta pale, limebandikwa ukutani kabisa hivi.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Wakafika pale, yule mzee akafanya maajabu yake pale, akachukua dawa akapaka pale kwenye kioo. Alipopaka dawa pale kwenye kioo,
Mm.
zizi huku ili zizi sasa nililoliiba la huyu mzee huyu likaja pale kwenye kioo na ng'ombe zake.
Aha.
Umeona?
Mm.
Yaani zizi lilikuja pale kwenye kioo na ng'ombe zake ili kusudi waangalie aliyekuja kuchukua ni nani na aliingia ingiaje, na mpaka ng'ombe zikatoka zote, na mpaka ile picha ya Wamasai wote wanaonekana walikuwa wamelala pale.
Mm. Yeah. Aha. Okay. Okay.
Umeona yule mzee alivyokuwa, alikuwa mnoma yule mzee na yeye kwa mkali.
Alikuwa mkali. Mm.
Umeona?
Mm.
Akamwambia sasa, nataka nikuoneshe aliyekuja kuchukua hizi ng'ombe.
Eh.
Yule bosi anamwambia nioneshe. Si nikajitokeza mimi kwenye kioo cha yule mzee.
Mm. Eh. Eh. Ukatokea.
Nikatokea mimi kwenye kioo cha yule mzee.
Mm.
Nikaonekana kabisa, yani kama vile video rafiki yangu unavyoona, yani kama vile ni kamera umekuja kuiba kwa mtu, kamera imekuchukua. Kwa hiyo wamekunasa au hawajakunasa wanakushakia, bali inaenda kufunguliwa nini video mle ndani tuangalie, je, imekuwa kuwaje?
Mm.
Nikaonekana mimi, nikaenda moja kwa moja nikafanya vitu vyote nilivyokuwa navifanya pale kwenye zizi, wananiangalia hivi, umeona.
Ah. Mm. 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 Mm.
Nikamaliza, nikatoka, ng'ombe zote zikafanyaje? Zikanifuata. Lakini sasa ile kufika hatua ya kunifuata zile ng'ombe, tumeendaenda nazo, imekafika hatua kile kioo kikakata.
Mm.
Haikujulikana kwamba zile ng'ombe ziko zilielekea upande upi au zilienda wapi.
Ah, sawa.
Umenielewa hapo?
Mm. Mm.
Basi. Yule mganga akamwambiaje, kwa hiyo unataka tufanyeje hapo?
Mm. Mm.
Nikukamatia huyo mwizi wako au unasemaje? Au twende tukatafute ng'ombe mpaka tuzipate?
Eh.
Huyu mzee anasema hapana, mimi nataka kwanza unikamatie huyu mtu aliyeiba hizi ng'ombe. Mbona ni mtu wa ajabu na ametumwa na nani?
Eh. Eh.
Alafu huyo mzee mwenyewe anasema yani mimi hata mimi huyu nikimpata huyu huyu nadhani na mimi atanitajirisha, labda ni mwizi mzuri, labda ni mzoefu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kumbe maskini ajui mimi uwezo nilionao sasa kwa huo muda sionekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na yeye alitamani, yani hakusikitika kwamba kuibiwa ng'ombe zake, akanitamani tena mimi kwamba nikimpata mtu kama huyo nitaishi naye.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sababu kumbe kule wale watu, na maana hata kama wewe ni mwizi wa ng'ombe sugu, umeelewa?
Eh. Eh.
Ukienda kuiba kwa mtu ng'ombe zile ukamfikishia, taarifa itasambaa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna tajiri tena mwingine ambaye ni ana ng'ombe na yeye anataka tena akununue wewe, amekupenda. Yaani wewe ni mzuri zaidi, yani una uwezo.
Ah.
Umeona?
Mm.
Basi tukakaa. Walivyokaa, yule mzee akamwambia sasa, mimi ngoja tufanye kitu kimoja.
Mm. Ndio.
Mimi nitafanya juu chini. Huyo mtu nitafanyaje?
Eh.
Nitamleta hapa. Na nikishamleta nitakuita uje umuone.
Mm. Ehe.
Anamwambia hivyo. Yule bosi akasema sawa. Lini?
Mm.
Akamuuliza lini? Akasema njoo kesho kutwa,
Mm.
iwe mchana iwe jioni, uje uangalie mwizi wako.
Eh. Ehe.
Ina maana tukishampata tu huyo mwizi wako tayari na ng'ombe zako zitafanyaje?
Eh.
Zitapatikana.
Sawa.
Sasa mimi hiyo siku sasa niko kwa yule mzee, ndio hiyo siku nimepumzika, hiyo usiku nimelala.
Mm.
Kulivyolala kukakucha asubuhi. Kulivyokucha asubuhi, kwa maisha yale mimi niliyokuwa naishi, kwa kweli jamaa yangu nilikuwa nimeshachoka, ambapo hata kama ingelikuwa kwamba ni uwezo wa kusema kwamba hata labda nijiue,
Aha. Mm.
ningejiuaga tu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sababu nilikuwa hata sijui ninachokifanya ni nini, hata faida yake mimi siipati.
Ndio. Mm.
Umeona? Yani mimi nimekuwa kama vile tu ni kama vile tu mpira, nikipigwa huku nikienda narudi, napigwa huku tena naenda narudi, napigwa huku, yani narudishwa huku narudishwa huku, yani ikawa hivyo napigwa danadana tu danadana tu.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Asi. Siku hiyo bana, kama vile nikakaa, yani kama vile mtu ananiambia tembea tembea uende, kuna mji mmoja hivi uanga, yani kama vile mtu tu ananiambia kichwani, tembea tembea uende tu sehemu fulani kwenye mji, ujaribu kuangalia angalia mazingira mengine.
Mm. Eh. Eh. Sawa.
Hiyo siku bana ilikuwa ni asubuhi nakumbuka.
Mm.
Nikaondoka tena. Hata huyu mzee huyu mwenye hizi ng'ombe nilizomletea sikumwambia naenda wapi.
Eh.
Alishtukizia tu nimeondoka. Nikawa nimeenda, kumbe bana yule mzee ni mbaya.
Mm.
Yule mzee alikuwa vizuri. Yule mzee alikuwa na madawa ya kuvuta.
Ah.
Unaona?
Aha.
Anachukua madawa na kuchomea, na kuchomea, na kuchomea, alafu anajipeleka mwenyewe tu. Yaani hata we mwizi, we jambazi. Kumbe ukienda kwa yule mzee, unaona?
Eh.
Kwamba umeibua kitu chako, ukienda kwa yule mzee, yule mzee alikuwa na uwezo wa kukuchukua, wa kukutafuta kwenye rada zake, anapojua yeye anakuona, anakupima una uwezo gani.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Akishakupima anajua una uwezo gani, anajua kabisa huyu ni kumtafutia dawa fulani, anakuchomea ile dawa, anakufanyia chochote, yani huko anakuangalia hivi kwenye kioo. Yani wewe ukiwa kule kwanza utakuwa kwanza unajisikia mawazo sana, sijui niende kwenye ule mji nitembee tembepo, kumbe ndio unaitwa.
Ah. Eh. Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Hiyo siku bana nikaondoka bana vizuri, natembea tembea, sijui hili sijui lile, nikashtukizia tu tayari nimeshafika kwa yule mzee.
Mm. Eh. Kwa ni kama ulijipeleka.
Yaani mimi nilijipeleka tu, umeona?
Eh.
Kufika kwa yule mzee alivyoniona hivi, alivyosimama, sababu yule mzee yes ni mtaalamu,
Eh.
ana uwezo wa kichawi kichawi, umeona?
Mm. Mm.
Hivyo fika tu akaniangalia hivi, nikastuka.
Mm.
Nilivyotaka kustuka, akaniangalia hivi,
Mm.
akaniangalia eti,
Ndio.
akasema huyu mzee ameniona nini? Mbona ameniangalia hivi?